Nimechoka hatari.
Haya sasa hapa safi. Wiki yako hiyo moja unapata mkopo. Huyo anayechonga mdomo huyo kama chuchunge huyo. Mdomo wake.
Hivi una uhakika ndani ya wiki moja kweli nitakuwa nimeshaingiziwa hizo hela?
Ala. Yaani mpaka nimeamua kukudhamini usichukulie poa. Wiki hii wewe una pesa yako hapa.
Maana ndugu yangu yule ni anaongea, ana mdomo.
Basi ndo nakwambiaje mambo yote.
Dada, mimi nilichokifuata hapa ni pesa yangu tu. Sitaki jambo lingine lolote lile. Kwa sababu ulisema baada ya siku 3 ningekupa pesa milioni 20 ufanye biashara. Lakini mpaka bado unanizungusha. Lengo lako ni nini hasa dada? Nataka mimi nifungwe. Kwa nini nifanye vile dada yangu? Eh? Imekuwa shida ya kukopesha?
Naomba unisikilize. Naomba unipe ndani ya wiki hii, hata haiishi. Mimi nitakupatia hizo pesa.
Dada, hata kama yaani ukuacha, hata kama dada, nilikwambia pesa ya kampuni mimi nadaiwa, nasumbuliwa, simu yangu pokei, message zangu ujibu. Mimi nifanyeje? Uwema wangu unaniponza? Hapana bwana, hapana, hapana, hapana kabisa, haiwezekani hiki kitu.
Kaka samani, naomba unisikilize. Kweli unamdai huyu mama pesa, si ndio? Na ulimkopesha kwa moyo mmoja kutokana na shida aliyokuwepo.
Huyu dada yangu nilomkopesha wewe kuhusu kabisa. Wakati namkopesha wewe ukuwepo. Sasa usiingilie swala la ndugu. Haya ni mambo ya ndugu. Nakuomba tafadhali usiingilie. Na udi wako dada yangu naipata lini na naipata vipi?
Mimi nimeshafanya michakato yangu yote. Yaani hii wiki haiishi nakupatia hiyo pesa.
Dada, hiyo michakato uliyoifanya mimi hainihusu. Yaani sio michakato hainihusu. Mimi nahitaji ni pesa tu. Na leo kama hujui ni ugomvi kabisa kabisa. Nimetoka na waitu nakuja nataka pesa yangu. Nimedhamiria kwenye hili. Hata kama undugu unakufa na ufe dada. Yaani undugu ufe tu.
Ndio maana umekuja hapa hata bila salamu.
Yes, ni pesa, ni pesa, ni pesa. Nilikuwa zima kwa mapenzi yangu, dada yangu ufanye biashara, lakini imekuwa mateso kwangu.
Ndio umeshinda hata kunisalimia.
Nifungwe kwa ajili yako. Kwa manufaa yako. Dada, nikwambie kitu kimoja. Mimi naondoka. Ile nitakaporudi, nitarudi kivingine. Yaani nipo radhi ubaya huo ubaya tu. Yaani ninuke ubaya kwa familia nzima. Nachohitaji ni fedha yangu, naondoka, nitakaporudi narudi kivingine. Sito na maneno mengi kama haya. Mimi naondoka. Ila uliweke akilini ulizungumza. Pesa yangu dada. Undugu sio kitu kwenye fedha yangu. Mimi naondoka dada.
Ndugu naye. Huyu ndugu naye na unatamba naye na utaendelea kutamba naye. Kaka anaongea huyu dada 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 amezea tamate.
Ni anaongea? Anaongea unaweza ukasema amemeza betri, tena zile za zamani na tionali.
Sio nationali mama, ni national.
Ah, mimi nazijua kwa jina hilo la nationali zimeandikwa.
Wewe kweli nationali unafaa kudaiwa. Kumbe ni wewe.
Samahani sister, bahati mbaya.
Sasa unatembeaje njiani hapa uoni ndugu yangu wakati unaona mimi natokea huko unatokea huko mpaka unanipush kiasi hicho?
Harakati za mtu mweusi unaelewa tena sister.
Unaangalia basi unavyotembea.
Shida.
We kaka, simu yangu.
Sister, nisikilize kwa makini. Tumepishana pale, sijachukua simu yako, ni search.
Sasa mbona sina jamani wakati tumegongana na wewe hapo na kitendo cha kugeuka hivi naangalia simu sina.
Ni search, ni search. Pale nimechukua simu yako. Wewe sister vipi?
Sasa imeenda wapi?
Hapo hizo tiketi zako sizipendi, si maandishi unajua.
Basi samahani. Lakini sasa
Oa kausha, achana na mimi.
takuwa nimeipotezea wapi? Nimegongana na huyu hapo, kitendo cha kuachana naye kaka. Simu yangu ndo sina.
Sasa ndugu yangu, najua mimi sikufahamu. Ila umenipigia simu nimeshangaa. Umehitaji kuona nimekuja, shida yako ni nini? Na mimi umenifahamu vipi mpaka namba yangu ya simu nani amekupatia?
Ni kweli mimi hunifahamu, lakini mimi nakufahamu wewe. Mimi nafahamu kuwa Wewe na Bi Aisha mna undugu, na ninafahamu kuwa wewe umemkopesha milioni 20.
Hapo sasa ndo kidogo picha inanijia kwamba unafahamiana Bi Aisha. Niambie, lete habari ndugu yangu.
Mimi acha nikwambie kitu kimoja. Kwa kusema ukweli, hana pesa hiyo ya kukulipa wewe. Mimi nilikuwa nina shida na ile nyumba, na wewe ndio mtu wa kunisaidia kuipata ile nyumba. Na mimi nikuahidi kitu kimoja, kama kweli ukinisaidia kuipata ile nyumba, nitakupa zaidi ya hiyo milioni 20, kwa maana nitakuongezea, ongeza yangu nitakuongezea milioni 10, kwa maana itakuwa milioni 30.
Sasa ndugu yangu, deni langu kumdai Bi Aisha na nyumba zinakujaje? Nyumba ya Bi Aisha sawa, na mimi namdai. Kumbuka ni dada yangu, yeye ndio ameniachia ziwa kutoka yeye ndio ameniachia ziwa mimi. Huo ni uhasama huo. Nyumba ni ya kwake, sawa, mimi namdai milioni 20 na kweli nasumbuliwa na nina shida nayo sana. Lakini swala la nyumba hapo hujanishawishi bado.
Mimi acha nikwambie kitu kimoja, kwa kusema ukweli, sisi wote ni wanaume, na hakika kila nikikutazama una sababu nyingi sana za wewe kunisikiliza na kunisaidia. Kiukweli kama nilivyokuambia, Bi Aisha hana pesa ya kukulipa wewe, na mimi ukinisaidia nitakupa hicho kiasi cha pesa cha milioni 30 ili tu mimi niweze kuipata ile nyumba.
Mimi hapo hapo nimeanza kukuelewa, naona kama nina mantiki kwa sababu nikiangalia ofisini nadaiwa, nasumbuliwa. Na yeye aliniambia siku mbili tatu atanipa milioni 20, sijui ameenda kufanyia nini, pesa hana. Lakini kwa kuwa umeniambia na nyumba yake na wewe unaitaka. Na kilichonivutia zaidi, unajua fedha haina undugu. Hiyo milioni 10 ilioniwekea juu naona kama imenishawishi. Lakini sasa nikuasa nikuonye kitu kimoja. Sio namshawishi nyumba inauzwa, alafu akishanipa milioni 20 wewe milioni 10 unakuwa unipi ndugu yangu, tutakosana.
Kwenye hilo wala usijali.
Na kuhakikishia kwenye hili utaniona mbaya, kwa sababu naenda kuvaa uhasama mkubwa sana ndugu yangu. Inaweza kavuruga mustakabali wa familia yetu. Yaani ila umenishawishi.
Basi mimi nikushukuru kwa kunisikiliza ndugu yangu, na mimi nakuahidi ukiachana na hiyo milioni 30 niliyokuahidi, nitakuja kukupatia zawadi nono kabisa.
Mimi nikuondoe hofu na nisikupe moyo sana, acha nikaifanye hiyo kazi. Ila uheshimu makubaliano yetu, kwa sababu naenda kuunda uhasama mkubwa dhidi ya ndugu yangu Aisha. Mimi nimepokea. Kwa kuwa namba yako ninayo hii, nitaisave alafu then nitakupigia kikamilifu.
Kuwa serious na hili jambo, au sio?
Hiyo niachie. Hiyo niachie.
Basi mimi nashukuru, asante sana. Acha mimi niende. Haya, tawasiliana.
Haina shida, kupigia namba yako nayo.
Haya, shukrani. Asante.
Pesa ya mkopo tushapata. Na ushamlipa huyo mtu pesa yake yote. Na sasa hivi unaanza kulipa kidogo kidogo. Haya, mpango wa kumpata Masu unaanzia wapi?
Yaani hata sijui kwa sababu nimemwagiza kombo. Naona kombo naye imekuwa ni ngumu. Lakini hata hivyo nahisi hayuko hapa mjini. Na hata kama yupo basi anaishi kwa kujificha sana.
Sasa mama, samahani lakini unajua hapa katikati kulikuwa kuna mambo ya uchawi, mara kombo sijui humu ndani kakutana lipaka, mara kalazwa nje na shuka, sijui mara hivi mara vile usiende chooni, yani mambo kibao ya uchawi uchawi kunafanya. Hivi samahani lakini kwa nini usitumie hii njia ambayo ni nyepesi ukampiga hata kimbola Masu tukampata kwa njia rahisi?
Mwanangu, mimi humo ndani sina uchawi wa aina yoyote. Mimi hilo ni zindiko tu la nyumba yangu. Nimeweka zindiko kwenye nyumba yangu na masharti yake haitaki ulevi. Basi ndio inatokea tu hivyo. Ndio maana unaona hapa Nani huyu Atuju anatokewa na hivyo vitu. Kombo anatokewa. Wewe ulishawahi kuona hata siku moja?
Hapa kweli. Hapa sasa ndo nimepata majibu yangu.
Kwa taarifa yako, kama hujui hapa mjini, yaani ukipika tu nyama watu wanakuonea wivu, wanakuroga, maana wewe unakula nyama, yeye anakula dagaa. Sembuse kujenga nyumba. Hapa mjini kuna kila aina ya uchawi. Kuna uchawi wa Kiluguru, kuna uchawi wa Kizaramo, kuna uchawi sijui wa Kihaya, kuna uchawi wa Kichaga, kila aina ya uchawi. Yaani unakuja unapigwa kitu wala hujui nani alokuroga. Na utakuja kuelewa tu siku na wewe ukija ukijenga nyumba yako, utaona kitakachokukuta mwenyewe, utatafuta zindiko lilipo. Ngoja niende mimi hapa.
Haya.
Mimi tena ngombe kazoea kwa kuingia. Karibu. Karibu ndani. Leo umependeza.
Unajua tena tuko kazini tunabadilika kwanza muonekano.
Nimeshakuzoea ukiwa pale kijiweni tena unapovaa na leo uko tofauti.
Sasa sijali kwa sababu kuingia kazini lazima tubadilike kwanza. Tutoe ule muonekano wa zamani, tuweke muonekano wa kazini.
Basi sawa, karibu sana dalali. Mimi kama nilivyokuambia chumba changu kina kila kitu ndani. Yaani tena kama mpangaji umepata ni wa kike. Yaani kuna kanga, kuna vitenge, jiko, yaani kila kitu anaweza akatumia.
Na leo kwenda kukiona?
Ndio, twende tu ukaone.
Haina shida.
Mama, nakuomba mara moja.
Haya, wewe endelea tu, ni kile kile cha mkono wa kulia bwana, wewe si unajua nyumba yenyewe.
Haya sawa, haina shida.
Haya.
Mama, unapangisha chumba cha Tuju?
Ndio.
Lakini vyombo vyake hajatoa.
Atuju amenidhulumu mimi. Tena amechangia 99% kunidhulumu. Kwa nini vyombo vyake visinipe faida mimi?
Sasa kwa mfano ametokea hapo, haya ndo anakuja anakuta unapangisha chumba chake, itakuwaje? Sasa atakudai yule.
Yaani haijalishi. Alafu wewe unaleta mdomo mdomo wako. Kumbuka umenipeleka kwenye mkopo na wewe ndio mdhamini wangu. Nikishindwa kulipa hapa na kukimbia.
Mama, basi yaishe, pangisha mama, mlite hata dalali mwingine afu na kile chumba cha pale pia.
Hapo sawa.
Dada mimi nimechoka. Nikikupiga simu zangu upokei. Si mara moja si mara mbili. Dada mimi pesa nadaiwa na nilikwambia ile pesa ya kampuni. Na wewe unalielewa hilo swala. Imekuwa tofauti kabisa. Simu zangu upokei, mpaka nikutafute mimi. Yaani tofauti dadangu ile au lengo lako wewe ni mimi nifungwe? Hebu niambie lengo lako mimi nifungwe? Uniambia mdogo wangu nipe pesa vizuri kwa mahaba mimi nikakupa. Na nilikusisitiza kwa msisitizo mkubwa, dada hii pesa nakupa si ya kwangu, pesa ya ofisi, pesa ya kampuni. Ukasema mdogo wangu siku tatu mimi nitakupa, lakini dada mpaka leo. Na cha ajabu kinachonishangaza zaidi, mimi nazungumza na wewe, wewe unachezea simu. Ina maana unanidharau. Mimi ni mdogo kwako, sikatai. Ni mdogo kabisa, lakini sio kunidharau kama hivi dada yangu. Una nia nzuri na mimi. Bora hii nyumba iuzwe, mimi nipate pesa yangu. Uweza kunipa wewe hauna dada yangu. Mimi dalali nishapata. Hii nyumba tuiuzwe ili banda mimi nipate hela yangu.
Andika namba yako.
Sasa namba inahusiana nini? Mimi nazungumza sana pesa, mimi sana namba. Okay, sawa, leta niingize hiyo namba. Mimi najua. Ukisikia ndugu lawama ndo hili. Hii ndugu lawama. Mimi watoto zako, ndugu ingiwa bora nilaumu tu. Bora hii nyumba iuzwe. Iuzwe nyumba mimi nipate hela yangu. Ah, nimechoka dada yangu bwana. Siku tatu, wiki, sasa mwezi. Dada, hii si jina lako hili. Sasa dada, kuna haja gani kama unipa simu nitie namba nitumie pesa? Ungeniambia dada yangu, naacha naongea namaliza maneno. Aibu gani?
Sasa mimi ningefanya nini? Umekuja hapa hauna cha salamu, hauna cha habari, hata kuniuliza wa hali yako ni vipi, unaumwa au umwi, nyumba tuuze, nyumba tuuze, sijui mimi naenda kukaa wapi, umeshauza.
Sawa dada, kiuhalisia mwenyewe unajua jinsi gani nilivyovurugwa, lakini mimi nachoshukuru hii pesa nimeipata. Lakini dada, hii pesa ilikuwa ya kampuni, nasumbuliwa, nasumbuliwa, nasumbuliwa. Unaona simu ninavyoingia hapa? Watu wa kampuni wakuanzia hii pesa kwa sababu mradi unatakiwa uanze. Kwa dadangu mimi unisamee, unisamee.
Hapo ndo nimekumbuka ule msemo wa zamani unasema usitukane mamba kabla hujavuka mto. Ama kweli hii aibu kwangu, lakini dada, asante, mimi nashukuru sana.
Na usitukane mkunga, uzazi ungalipo.
Sasa wewe mwenyewe dada yangu, unakasirika kweli mkisema hivi lakini
Wala sijakasirika, ni haki yako.
unajua dada yangu wa pekee. Afu nakupendaje?
Kwa sababu nimelipa hela. Wewe nenda uwai huko unakosubiriwa.
Dada yake.
Ndio mimi.
Asante sana lakini.
Haya, poa.
Unajua wewe unanichanganya sana. Eh? Sasa nini hii umefanya?
Hivyo na akili timamu kweli. Mimi shida yangu ilikuwa ni pesa. Alafu kumbuka biashara mimi dada yangu kashanipa pesa yangu milioni 20, ndio wewe unataka nifanye nini? Eh? Hivyo una akili kweli wewe? Hebu achana mimi bwana wewe. Shambani nini?
Nisikilize kijana. Mimi naona wewe huna shida ya pesa. Eh? Kwa sababu yani umechukua milioni 20 unaacha milioni 30. Eh? Yani nimekuahidi kuwa nitakuongezea milioni 10. Eh?
Bro, mambo yako mimi hayanihusu. Alafu ni ushamba unaotaka kuniletea. Umesikia? Mimi biashara ndugu yangu, nitabaki kwa mimi ndugu yangu. Alafu sasa mimi nishalipa milioni 20 yangu. Yale kuja kuleta hapa ni ushamba wa hali ya juu. Alafu nikwambie kitu. Chunga sana mwana. Mimi sio mtu wa kawaida. Nitakuzuru siku moja.
Yaani kama ungekuwa unajua uchungu wa ndugu, basi usingekubali kazi hii kuifanya. Wakati mara kwanza ulinikubalia kabisa na tukapanga mpango ukawa.
Unajua bro, unachekesha sana. Alafu wewe akili hauna. Wewe hauna akili hata kidogo. Shida yangu ilikuwa milioni 20, pesa yangu nishapewa. Umeona? Alafu kingine nikwambie kitu, usinichukue kama mimi boya bwana. Mimi biashara ndugu yangu nabaki kwa ndugu yangu. Mimi nishalipo changu. Maswala wewe biashara tupilia mbali. Si umfuate mwenyewe akuuzie mpaka mimi nimshawishi. Alafu nikukumbushe kitu kimoja, mimi nina akili mbovu kinyama yani. Siku nyingine usije kuniita kuja uniambia pumbavu kama huu, nitakuumiza. Umesikia? Chunga sana. Shamba mmoja.